Haijalishi kwamba tayari tumeshamaliza bado, lakini tuna surprise ambayo iko hapa studio kwa dakika chache sana. Nitakwambia surprise ni kutoka kwa nani kwa siku ya leo, na kuna ngoma mpya ambayo tutakwenda kuitambulisha kwa siku ya leo. Si mwingine anaitwa Brickle Brown ambayo yuko hapa na atatuambia yeye anatokea wapi, lakini pia na harakati zake ambazo anazo, ameanzia lini kiujumla. Bana, karibu sana Brickle Brown kupitia Newala FM Radio 98.0. Karibu sana na uko nyumbani kabisa.
Asante sana.
Vipi, ni kwa mara yako ya kwanza kabisa kuweza kufika hapa Newala ama we ni mzoefu sana?
Ya, ni kwa mara yangu ya kwanza kufika hapa Newala.
Ndiyo.
Yes.
Na kupitia mziki wa kizazi kipya tungefahamu zaidi, labda pengine umeanzia wapi na leo labda kuna nini kipya ambacho ni kama surprise hivi kwa wasikilizaji wa Newala FM 98.0.
Ya, shukrani sana kwa ndugu yangu hapa Mkumba. Lakini pia mimi ni msanii chipukizi of course. Ya, harakati zangu za muziki nimeanza tokea kitambo sana. Japo nilikuwa bado sijajitambulisha rasmi kwa mashabiki zangu.
Ndio.
Maana tokea naanza Olevo nilikuwa na ndoto za kuimba of course, nakuwa na wiwa wa kuimba muziki. Lakini japo mazingira yalikuwa yaniruhusu kufanya vile.
Ndio.
Lakini kuwa na shauku ya kufika chuo. Maana nilikuwa naona kama vile kuna uhuru fulani wa kuweza kufanya mambo yako. Kwa hiyo nilipofika huku nikachagua kuja chuo, nilipokuja huku nikaona it's better nitambulishe kitu changu nilicho nacho kuliko kukaa nacho katika moyo wangu, unaona.
Na unazungumzia uko chuo gani labda unasoma?
Ya, kwa sasa hizi nipo chuo cha uuguzi Newala pale.
Ndio.
Ya, ndo nasomea sasa hizi. Lakini japo na penyewe mazingira yenyewe hayaruhusu kivile kufanya vitu kama hivyo. Tunajibaiba hivyo hivyo.
Okay, sawa. Okay, sasa kuna surprise ambayo leo nayo. Surprise ni wimbo gani, lakini pia umefanya na nani na studio gani tungeweza kufahamu, kwa sababu tuna muda mchache sana kuweza kutoka hapa studio. Pale itakapotimia saa 10 kasoro hivi tutakuwa tunaagaaga hapa. Surprise ya leo ni kutoka kwa studio gani pamoja na msanii gani ambao umeweza kushirikiana nao, lakini pia tungeweza kufahamu wimbo ambao umeweza kuimba.
Ya, mimi hapa nimeweza kufanyia wimbo wangu kwenye studio ya Basam.
Ndio.
Ambayo inaitwa Six Music. Ya, nimeweza kushirikiana na mwenzangu anaitwa Pedeshee Mweusi.
Ndio.
Na nyimbo ikaenda kwa jina la Smartphone. Ya, kwa nyimbo yetu hiyo tumeweza kuifanya. Tumeamua kukaa sisi kama sisi tukaamua tufanye kitu fulani kwa ajili ya mashabiki zetu au kwa ajili ya watu wanaopenda zaidi burudani.
Okay.
Yeah.
Umezungumza kwamba huku ni kwa mara yako ya kwanza labda pengine kuweza kufika huku na umekuja kimasomo, lakini PDG Mweusi ni msanii wa hapa Newala. Connection ilikuwaje mpaka mkaamua kufanya kazi pamoja?
Ya, nakumbuka mara ya kwanza kukutana na PDG Mweusi nilikuwa natembea zangu natoka chuoni pale nakuja pale benki pale.
Ndio.
Basi ghafla nikakutana naye pale njiani. Maana mara yangu ya kwanza kusikia kwamba PDG anaimba ilikuwa kama mwaka 2021, amini 20.
Okay, 2020.
2020 ndio nikakutana naye pale.
Okay.
Nilikuwa nasikia nilipofika pale chuoni nilikuwa nasikia kwamba PDG Mweusi anaimba, kuna kijana anaimba hapa mtaani, lakini bado mimi nilikuwa sijajitambulisha bado.
Ndio.
Kwa nikawa nazidi kufanya mazoezi na mimi nafanya mazoezi kila siku, nafanya mazoezi, nafanya mazoezi peke yangu nini. Lakini mwisho wa siku nikaona bora nifanye kitu. Na mimi siku natembea nikakutana naye pale hivi mwaka jana.
Ndio.
Nikamwambia ndugu yangu mimi nafanya muziki, naimba, lakini nimesikia pia naona unafanya nini, unaimba.
Okay.
Basi ndugu yangu alipokea vizuri tu akaniambia do, inabidi tukae tufanye nini? Kuna nyimbo nataka nitoe inaitwa Smartphone. Unaona?
Okay.
Basi nikamwambia hamna shida tu, tunaweza tukafanya wote hicho kitu, unaona? Basi ile jina hiyo, kwa kuwa ile nyimbo ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kufanya kazi.
Ndio.
Basi tukaamua ile nyimbo nisimamie mimi kama mimi na iwe nyimbo yangu kabisa.
Okay.
Ya, ndio maana ukija kuangalia hata kwenye nyimbo pati kubwa nimeimba mimi hapa.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo jina la wimbo Smartphone ilitoka kwa PDG Mweusi ama ni wewe mwenyewe?
Ya, nyimbo la Smartphone itoka kwangu. Sio kwa Pede.
Okay, sawa. Mbali na Smartphone labda pengine kuna wimbo mwingine mpya ambao umeweza kufanya?
Ya, mbali na Smartphone kuna nyimbo nyingine nimeweza kufanya pia inaenda kwa jina la Kesho Yangu ya Thamani. Ya, hiyo ni nyimbo ambayo nimeweza kukaa mwenyewe nikafikiria. Nikajaribu kuandika kuhusiana na maisha yangu.
Ndio.
Na leo ninavyopitia maisha, Changamoto nilizokuwa nazo. Yeah, nikaamua nyimbo niite Kesho Yangu.
Okay. Yeah. Sawa. Kuna mambo mawili ambayo unayo kwa sasa, mambo ya kusoma lakini pia na mziki.
Yeah.
Na vyote hivyo unavifanya kwa wakati mmoja. Unafikiria kipi kwa sasa ambacho kipo moyoni zaidi?
Yeah, amini siku zote bana, yaani kuna kitu fulani unakuwa una desire nacho yani.
Ndio.
Ni hobby yako tu. Kwa hiyo mziki kwangu mimi ni hobby yani. Ni favorite yani, kitu ambacho nakipenda sana.
Ndio, ndio.
Yaani nikikaa bila kuimba sometimes najisikia sipo huru yani. Unaona? Kwa hata masomo menyewe pia nayapenda sana. Kusoma napenda. Maana mzazi amenileta pale niweze kusoma. Kwa hiyo siwezi kuacha masomo eti nikimbilie kufanya mziki. Kwa hiyo mziki naufanya kama extra, yani kama extra time. Nikiwa na extra time nakaa nafanya mazoezi. Si, yani mziki hauwezi ukaingiliana na masomo ambayo amenileta pale chuoni kusoma yani.
Okay, sawa.
Yes.
Kwa hivyo unafikiria kwamba kwa hapo baadaye labda unafanya huu mziki we kibiashara zaidi, kwa maana uweze kupata kipato, ama ni kama ulivyozungumza, kama ni sehemu tu ya burudani kwa upande wako?
Nilizungumza pale mwanzoni kwamba ni sehemu ya burudani, lakini kwangu mimi mziki navyoutema.
Ndio.
Yaani naona kama vile ni kitu kikubwa kwangu yani. Na unaona? Na ndio maana hata nikiwa nafanya ule mziki, yani nakuwa najisikia nipo na hisia kali juu ya kile kitu ninachokifanya, unaona?
Okay.
Kwa hiyo na imani kwamba siku moja labda na mimi nitakuja kufikia level fulani.
Okay.
Yeah, nikija kupata labda ushirikiano na watu wengine, labda nikakutana na watu wengine ambao wanaweza kanishika mkono na mimi kufika hatua nyingine, na imani kwamba nitafanya kitu kikubwa zaidi ya hiki ambacho nakifanya. Na pia sichukulii mziki kama kwamba ni extra tu ambayo kitu ambacho nafanya tu kwa burudani, hamna.
Okay, sawa.
Yeah.
Na kwa uzoefu watu wengi labda wanakusikia kwa hivi sasa, lakini hawafahamu labda chimbuko lako ni wapi. Wangeweza kufahamu, yes.
Mi kwa kabila, mi ni Mhaya, of course. Yeah, natokea huko Mwanza. Na nimekuja kusomea huku Newala.
Okay.
Yeah.
Da, hongera sana. Umetoka mbali huko.
Nimetoka mbali sana.
Unakuja kutafuta elimu hapa Newala.
Yeah, yeah, yeah.
Sawa, msikilizaji, jamaa anaitwa Brickle Brown, ambaye rekodi ambayo tunakwenda kuitambulisha akiwa na PDG Mweusi, rekodi inaitwa Smartphone. Tuisikilize alafu kwa dakika mbili tatu hivi tutarudi tena kwa ajili ya kuagana. Lakini next Saturday pia jamaa atakuwepo hapa kwa ajili ya kuzungumza naye mengi zaidi. Maana leo kidogo, kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wake, aliweza kuchelewa hapo. Lakini Jumamosi inayokuja pia tutakuwa naye kwa mara nyingine. Mzigo wake huu hapa, sikiliza.
JJJ, jitu la watu, maklasi, PDG Mweusi. Yeah. Ukitaka kuwa na simu, basi inabidi ununue smartphone. Na sio yote, Samsung ama iPhone, ili uende sambamba na matukio ya dunia na habari kedekede ziweze kukufikia. Kikubwa weka bando, alafu washa data. Kinachofanywa ulimwenguni kote utakipata. Kama ukitaka movie au labda mchezo, miziki, burudani na habari zinginezo. Wenda kupiga picha na kujiselfisha, na kisha vyote vinakwenda. Yani mpaka TikTok, Snapchat, hadi kona zote mimi nipo. Bando likikata natafuta wifi, kisha narudi wane nende na ngoma mitandaoni. Ndio sababu kila